Asante watazamaji na wasikilizaji, tunakuja mbele yenu tena leo hii. Kwanza tunamshukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi katika jina la Yesu kwa neema yake tu. Hatukuwa wema ndio maana tumeona siku hii ya leo kuliko wale walifariki dunia, bali ni kwa neema tu. Tuko mbele yenu pia kuwaletea mada, kichwa kinasema kati ya Yesu yani Nabii Isa na Muhammad ni nani wa kutegemewa au wa kufuatwa? Tutaweka namna hiyo. Wananiita Ishmael Juma, jamaa la mtaani, kama ilivyo kawaida yangu. Mbele yenu pia kuna ndugu yangu ambaye yuko mkono wangu wa kushoto, kwenu inaweza kuwa ni kulia. Ningeomba pia ama ningemsihi aweze kujitambulisha.
Kwa majina najulikana kama Benjamin Kiponda. Ningependa kuwakaribisha katika siku hii ya leo, kipindi ambacho kiko mbele yetu. Ningependa kuambia tu msisahau kusubscribe, kushare ili kwamba wengi wakaweze kujifunza ujumbe huu na wengi wakaweze kubadilishwa, wakaweze kufanya maamuzi mema na hatimaye wakaweze kumfuata Yesu mwana wa Mungu, Yesu Kristo ambaye anaokoa. Asanteni na nyote mkaweze kubarikiwa.
Asante. Kabla hatujaendelea, ningependa kuweka jambo hili wazi. Mara nyingi tumewasikia Waislamu wakimdunisha Bwana Yesu, na hata mimi nilikuwa mmoja wapo nilipokuwa katika dini hii ya Kiislamu, wakimwambia, wakisema Nabii Isa si chochote. Na hiyo sio pia wanaongea kwa nafsi yao, ni mafunzo ya Bwana Muhammad. Kama kwa mfano sura Al-Maida ile aya ya 73 75, unaweza kuona Nabii Isa si chochote. Wengine wakimdunisha wakisema ni sawasawa na nani? Na Adam.
Ndio.
Kama vile Adam alivyoumbwa kwa udongo, ndio hivyo hivyo. Pia kwa ile Suratul Imran ile aya yake ya 59 60 utaona habari hizo za kumdunisha Bwana Yesu. Utakuta pia Waislamu wengi wanasema hana chochote, ni mja tu Mwenyezi Mungu, ni sawasawa na Bwana Muhammad. Sasa hapa kusema sawasawa na Bwana Muhammad, hapo ndio tunataka kufukua na kuchimbua na kubukua buku na kutumia vitabu vyote, na unavyoona vitabu vingi hapa kwenye meza ni vitabu vya Uislamu.
Ndio.
Kitabu cha Kikristo ni moja tu, ndio Biblia. Na hii Biblia ni moto wa kuotea mbali, ndio tutaona mwisho wake Yesu ni nani na Muhammad ni nani. Kabla tujaendelea, ningependa kujiweka katika mikono ya Mwenyezi Mungu ili tupate dua. Tuombe. Mungu wetu, katika jina la Yesu tuko mbele zako, tunakualika Roho yako Mtakatifu awe hapa, uwe mwenyekiti. Nguvu zote za giza, mapepo wabaya, majini tunakemea katika jina Yesu. Na Muhammad ni watu tofauti kabisa kama vile tunafikiria. Kitu cha kwanza tuangalie kwanza hawa watu wawili kuzaliwa kwao. Kwanza, kuzaliwa kwa Yesu kulitabiriwa. Kwa nini kuzaliwa kwa Yesu kulitabiriwa na manabii wengi tu? Hebu tumwangalie Nabii Isaya. Alitabiri kuzaliwa kwa Yesu. Nipatie Isaya 7:14, soma. Nasemaje?
Nasoma katika kitabu cha Isaya 7:14.
Na ubarikiwe.
Inasema, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara.
Nasemaje?
Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Imanueli.
Umeona tayari. Na si hivyo tu, manabii wengi wametabiri, maana kila kitu kinamhusu Yesu. Kabla kijatendeka, manabii wanaongozwa na Roho wa Mungu wanatabiri. Aya, hata utapoona wakati alipokuwa anazaliwa tu, hiyo inatimia katika kitabu cha Mathayo sura ya kwanza, nisomee aya ya 18 hadi 23. Hebu sikiza hizo habari hizo.
Mathayo aya ya kwanza na 23.
Sura ya kwanza anza 18 23.
Sura ya kwanza 23 inasema, 18 inasema, kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Unasikia?
Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa ni mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Asante.
Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Hata wachia hapo na ubarikiwe. Unasikia?
Amen.
Inatimia vizuri kwanza. Kwanza mimba ya Yesu si kama mimba yangu na wewe msikizaji, ama mimba ya Muhammad na manabii wengine.
Ndio.
Hizo mimba zote ni wazazi wote wawili, mwanamume na mwanamke wako wanaungana, wanafanya kitendo cha ngono na wanazaliwa. Lakini Yesu ni tofauti. Umesikia pale malaika anasema kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Tena jina Yesu maana yake. Unaona neno jina maana ya Yesu? Yeye ndiye atakoa watu na dhambi zao. Hiyo tayari Muhammad ameshapigwa 100 nil. Jina tu Yesu peke yake. Yaani jina Yesu peke yake inamaanisha yeye ndiye atakayeokoa watu na dhambi zao.
Na dhambi zao.
Ama naongeza kitu, hebu soma hapo sikie.
Mathayo
Anzia hapo 21.
1:21 inasema, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Umesikia sasa watu wake gani? Wale wamemwamini jina lake, kama vile mimi na hao wengine wa Kristo dunia nzima. Tunapomwamini, yani jina la Yesu pekee, na maanisha ndio litatuokoa sisi na dhambi zetu. Sasa mtazamaji, msikilizaji, kabla tujaanza kuingia sasa kwa undani kwa vitabu vya Kiislamu na kumgusa Muhammad, hebu niambie, huyu mtu tunamuona ni mzuri sana, yani tu jina lake peke yake ndio linaokoa watu wake na dhambi, yani wale watakayemwamini naokoa na dhambi zake. Hiyo tayari ni point. Muhammad amepigwa 100 nil. Tuachane naye, tuangalie pia sasa. Tumeona jina, maana jina Yesu, na Yesu ametabiriwa. Hebu tuangalie nini jina la Muhammad. Msomaji kama bado anatafuta, hebu angalia hicho kitabu cha maisha ya Nabii Muhammad ukurasa wake wa 6. Kitabu cha maisha ya Nabii Muhammad ukurasa wake wa 6, kama bado anatafuta, mimi nitakufafanulia jina Muhammad. Angalia hapa kwa sababu ya wakati, angalia hapa, nilikwambia wewe unaviweka karibu karibu hapa. Jina Muhammad maana yake ni mwenye vitendo vyema na mwenye kushukuriwa. Hicho hapo. Hebu acha nikufungulia haraka haraka. Jina Muhammad maana yake ni mwenye vitendo vyema na mwenye kushukuriwa. Tunaanza kuangalia hapa. Hebu unaona hapa? Hapa ndo jina Muhammad lilipeanwa hapa. Ukurasa wa 6 huo. Si ukurasa wa 6. Angalia vizuri tusikosee, tusisome vitu ambavyo Waislamu watasema hata si hivyo kabisa. Ukurasa wa 6, ukurasa wa 6 nafikiri ni hapa. Hebu twende vizuri. Hapa ni ukurasa wa 5, hapa ukurasa wa 6. Hii hapa hii. Naona jina Muhammad hili hapa. Jina hili kabisa likuitwa hili hapa. Haya. Soma, soma, soma hapo mara moja waone. Hebu weka kwa kamera waone. Unajua Waislamu wana siasa nyingi na ni kichwa ngumu, hata wakiambiwa ukweli hujui, sijui unapinda ulimi. Hii ni direct, haina haja tu tunatafsiri nini.
Ninasoma katika Maisha ya Nabii Muhammad ukurasa wa 6.
Kitabu cha maisha Nabii Muhammad ukurasa wa 6.
Kitabu cha Maisha ya Nabii Muhammad ukurasa wa 6 inasema, hata siku ya 7 au ya 8,
Soma. Inasemaje? Soma tu mahali kuna point, maana ya jina Muhammad. Siende story nyingi kwa sababu ya wakati.
hata siku ya 7 au ya 8 alifanya karamu kubwa na kampa mjukuu wake jina la Muhammad, yaani mwenye kushukuriwa kwa vitendo vyake vizuri. Jamaa zake walipo
Wachia hapo, point imefika. Yaani jina Muhammad maana yake ni mwenye kushukuriwa na vitendo vyake vizuri. Lakini ukumbuke nani huyo anampatia Muhammad jina? Huyu ni babu yake, na huyu babu yake alikuwa ni kafiri mpagani kwenye dini ambako anaabudugu Mungu Allah. Mungu Allah kwenye masanamu 360. Si maneno yangu, huwa nitakunukulia sehemu hiyo, utasoma kwa wale wasomi wa Kiislamu utaelewa. Ukiangalia kama Qur'an chapa ya 8 ukurasa wa 946 kipengele chake cha 4, unaweza kuona ilikuwa ni nyumba ya makafiri, babu yake Muhammad kanaongoza. Yeye ndiye anapeana jina la Muhammad. Unaona hiyo tofauti ya Yesu kwanza na Muhammad, na tujaingia deep. Kwa hivyo mwenye kumpa Muhammad jina nani? Ni kafiri mpagani wa kabila la Waarabu Makoreshi. Lakini anapeana jina Yesu ni nani? Ni malaika. Jina lake ataitwa nani? Yesu.
Yesu.
Umeshasikia?
Ndio.
Sasa unaona tofauti. Huyu amezaliwa kwa njia ya ngono kama mimi na wewe na manabii wengine. Ushasikia? Huyu Muhammad. Lakini huyu Yesu mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Jina la Yesu ni malaika anapeana.
Jina la Muhammad ni kafiri anapeana. Muona hiyo tofauti? Aya. Tofauti nyingine ni hii, Yesu huyu kazaliwa akapelekwa katika nyumba ya ibada hekaluni, ikikusudiwa kanisa. Lakini Muhammad kazaliwa akapelekwa katika nyumba ya makafiri, wapagani, Waarabu, Makoreshi. Je, Yesu alipelekwa kanisani? Tembea nami Luka 2 anza 27-32. Sikiza habari hizo. Spidi mkono wa paka, kwa sababu leo tunataka kwenda kumlinganisha, maana Waislamu wamezidi kumpigia Muhammad debe, kumdunisha Yesu, ambapo hata wenyewe wanajua ni uongo kabisa, ni vitu vingiani kabisa. Sasa leo tunataka kufundisha fundisho deep kabisa.
Luka
Luka 2. Soma nami 27-32. Soma.
2:27 inasema, basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho, na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria, yeye mwenyewe alipompokea mikononi mwake akamshukuru Mungu akisema, sasa Bwana wamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema.
Inasemaje? Unasikia? Hata achia hapo. Akamleta mtoto wapi ndani?
Hekaluni
Hata hizo baraka ambayo mzee Simon alikuwa anaongea, lakini point tu, kapelekwa hekaluni Bwana Yesu, mahali Mungu wa kweli alikuwa anaabudiwa. Hata akiendelea kusoma hapo mpaka hiyo aya 32 nimemwambia, utaona ni maneno ya Mungu yalikuwa yanasemwa hapo. Lakini Muhammad, ukisoma hicho kitabu cha maisha ya Nabii Muhammad sura yake ya pili ukurasa wa 5, hebu soma hapo umalizie uone mahali Muhammad alipelekwa. Malizia hapa hivi. Soma hapo uone babu yake alimpeleka hapo.
pale.
Soma hii kipengele cha mwisho.
Kipengele cha mwisho katika kitabu cha maisha ya Muhammad
Uone tofauti ya Yesu na Muhammad ili ukome kabisa. Hata siku moja labda uwe una wazima ama una jini, ndio mlinganishe Yesu na nani? Na Muhammad. Twende.
inasema, pale pale alfajiri alipokwisha kuzaliwa mtume, alikwenda kuitwa babu yake kuja kumwona mjukuu wake.
Inasemaje? Nasikia? Akampeleka wapi?
Babu huyo alifurahi sana na akamfunika funika maguo juu juu kwa wake,
Soma vizuri. Akajikongoja.
akajikongoja naye mpaka kwenye Alkaba.
Alikaba,
Akafungua mlango akaingia naye ndani,
Maana ndiye alikuwa kiongozi, chifu mkuu, anaruhusiwa kuwa na ufunguo wa Alkaba.
akasimama akamwombea dua. Akamwombea dua na mashairi mazuri ya Kiarabu
Hata wachie hapo. Muona tofauti.
aliyoyatunga mwenyewe.
Tena yeye ametunga mwenyewe. Umeona maneno hayo?
Ndio.
Tofauti ya Yesu na nani? Na Muhammad tunaanza kuona. Sasa hatujaenda dipu zaidi. Huyu Yesu Waislamu ni kwa kuwa tu labda ibada yenu ni kinzani na ibada sahihi ya Mwenyezi Mungu, mkimlinganisha Yesu na Bwana Muhammad, ambaye ni kitu haiwezekani. Hebu tuangalie Matendo 4. Nipatie kitabu cha Matendo 4 sura yake ya 13. Kwanza uanza aya ya 10, 12.
Matendo 4:10.
12 usikie.
Matendo 4:10 inasema, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli
Nasemaje? Yaani watu wote na watu wote wa Israeli ya kuwa,
ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti,
sikia jina la Yesu Kristo wa Nazareti, jina la Yesu Kristo wa Nazareti,
ambaye ninyi mlimsulubisha
Mlimsulubisha
na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu.
na Mungu akamfufua katika wafu. Yaani jina la Yesu, huyo mtu anasimama akiwa mzima mbele ya watu. Jina la nani? La Yesu. Hebu soma, endelea.
Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi,
Yaani huyo Yesu ndio jiwe lile kuu, tena wahashi, wajenzi. Yaani inamaanisha wale walikuwa viongozi wa kidini ama wale wachungaji waliomdharau Yesu wakamweka kando, wachungaji wa Kiyahudi, viongozi wa Kiyahudi, Mafarisayo, waandishi na wale wakaitwa Mafarisayo, Masadukayo, wote wakamdharau Yesu. Endelea.
nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni.
Sasa leo ndio jiwe kuu la pembeni Bwana Yesu. Endelea.
12.
12.
Wala hakuna wokovu katika mwingine awa yeyote.
Sasa hapo ndo nataka dunia nzima, dunia yote isikie, hakuna wokovu kwa nani?
Wala hakuna wokovu katika mwingine awa yeyote,
Si Allah, si Muhammadi, si Popu, si nani, bali
kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
chini ya mbingu, yani duniani. Sasa kama wewe Muislamu, wewe si mwanadamu, funga masikio, endelea kukaidi, ongea vile unavyotaka. Wanadamu walipewa wote chini ya mbingu ili wafanye nini?
Ndio.
Wapate kuokolewa kwalo, kwa hiyo jina la Yesu.
Wapate kuokolewa kwalo. Ndio.
Sasa aya itoke ndani ya Qur'an. Ndani ya Qur'an Muhammad jina lake ndio wanadamu walipewa wote chini ya mbingu wapate kuokolewa kwao. Nafikiri kutaweza kunyesha mvua ya ngamia wakiongozana wakienda Madina ama wakienda Maka, hakuna na itakuwa.
Hakuna.
Sasa ukimlinganisha Yesu na Muhammad hata tunashangaa. Hebu tembea nami tena Biblia kwanza. Kitabu cha Filipi 2 anza 6 fika aya ya 11. Sikiza habari hiyo Muislamu. Si tu leo ni vitabu viseme tu, hata tuongeze chumvi. Kama wewe utaendelea kaidi kaidi tu, Yesu na Muhammad vile nimesema mwanzo, ni kama unalinganisha mfalme na mzee wa mtaa ama raisi na jamaa wa mtaani. Soma.
Wafilipi 2:6, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu,
Inasemaje? Huyo Yesu alikuwa namna ya Mungu,
naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa wanadamu.
akaona haina haja kushikamana. Yes.
Tena alipoonekana na umbu kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba.
Yes. Muona, endelea.
Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lilipitalo kila jina,
Hata wachie hapa. Yaani yeye alipewa jina lipitalo kila jina. Kwa hivyo inamaanisha hapa duniani na mbinguni. Yaani kila jina yote utasikia, iwe ni mwanadamu, ni manabii, ni malaika, yaani jina la Yesu, yaani kila lipitalo kila jina. Endelea.
ili kwa jina la Yesu, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe,
Hivi sasa kwa jina la Yesu, ili kwa jina la Yesu, yaani kila goti, yaani kila goti,
la vitu vya mbinguni
Vitu vya mbinguni, hata kama huyo ala wenu mnahakikisha iko mbinguni pia yeye, hata hapa duniani, hata chini ya nchi, kila ulimi, hata huyo ala kama na ulimi, hata Muhammad angekuwa yuko hai ana ulimi, akiri ya kuwa
na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Sasa maneno kama hayo, Waislamu, sijui mnaposoma Biblia mnavaa miwani ya mbao ama sijui mnaangalia wapi kumlinganisha eti Muhammad na Yesu, vitu kama hivi hata watu wanawashangaa, nyinyi ni watu aina gani duniani na mlitoka pembe gani na nani aliwaambia kumlinganisha Bwana Yesu na Muhammad tunaposoma vitu kama hivi? Hebu tuangalie pia katika Quran, tufananishe kidogo, maana wanaweza kusema ya kwamba oh, tunasoma tu Biblia tu. Hebu tuangalie katika Quran, Muhammad mwenyewe anasemaje? Quran 7:188. Maana hii ilikuwa kitabu chetu kitambo, tunatembea Quran 7 mkono wa paka chap chap 188.
Inasema Kurani 7:188, sema sina mamlaka, sina mamlaka ya kujipa nafuu wala ya kujiondolea madhara, ila apendavyo Mwenyezi Mungu.
Sikiza. Asikia mwana Muhammad anasemaje? Muhammad anasema hana mamlaka, hana mamlaka hata yeye mwenyewe kujipa nafuu, hata yeye mwenyewe kujiondelea madhara, ila apendavyo Mwenyezi Mungu.
Na lau kama ningalijua gaibu, ningezidishia mema mengi, wala isingalinigusa dhara. Mimi si chochote ila ni
Soma soma.
mwonyaji na mtoaji wa habari njema kwa watu wanaoamini.
Mwonyaji. Umesikia?
Amen.
Vitu kama namna hiyo tu. Yeye mwenyewe anasema hana mamlaka. Swali linakuja, yeye amshakataa hana mamlaka. Je, Yesu ana mamlaka? Msikilizaji, uwe makini leo, niko makini na niko very serious. Yesu anapodunishwa, mimi kama defender wa Injili, my friend, I'm not joking, this is serious. Maana ni maswala ya kuokoa watu, ni maswala ya kujua ni nani wa kutegemewa, ni nani kwake kuna uzima, ni nani kwake kuna wokovu, ni nani kwake kuna maneno ya neema.
Ndio. Ndio.
Sasa tumeona Muhammad amekataa yeye mwenyewe ana mamlaka wala haezi kujiondoa hata dhara. Hebu tumuulize Yesu. Yesu naye ana mamlaka? Mathayo 28, lete aya yake ya 18.
Mathayo 28 aya yake ni ya 18.
Inasemaje? Inasema
Inasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Yesu akaja kwao akasema nao, yaani mamlaka yote mbinguni na sasa hata kama huko kuna ala ambao mnaamini hivyo, hata ala wenu amebaki na nini? Hata wale wanakataa uungu wa Yesu, haya Mungu mwenyewe huko mbinguni amebaki na nini kama mamlaka yote Yesu anayo duniani na mbinguni?
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
Na ndio tunaona tumekuja sasa kuwafanya mataifa wote watakayesikiza mawaidha haya Mafundisho haya, mahubiri haya, tunawafanya wote muwe wanafunzi wa Yesu, mkanene Injili kama vile sisi tunanena.
Mkiwabatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha yote na kuyashika yote niliyoagiza.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kuyafundisha yote na kuyashika yote niliyoagiza. Muona vitu kama hivyo
Na tazama, ni pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
mpaka kamilifu wa dahari. Hiyo ndio maneno Muhammad amekataa kule, ana mamlaka. Hebu tuwakompea hawa watu. Muhammad anasema nini? Qurani 46:9. Maana msiseme eti tutasoma tu, tunataka tusome vitabu vyote tuweke balance. Alafu wewe mtazamaji na msikizaji uamue mwenyewe na uamue mwenyewe na uone ni yupi wa kufatwa ama ni upi wa kutegemewa. Maana tumesikia, najua Waislamu wana kauli za madharau, Yesu si chochote, mara hivi vitu kama hivyo. Haya, soma
Qurani 46
9 inasemaje? 46:9, 46:9
inasema, sema, nasoma Qurani 46:9.
inasemaje? Sema.
Sema, tafsiri Al-Farisi.
Tafsiri ya nani hiyo? Najua bila kuwaambia Waislamu ni wajanja. Utaposoma bila kuwaonyesha unakuambia ulisoma gazeti ama umesoma vitu hewani. Sasa sisi tunataka kuwaonyesha wakaidi watukanane vile wanatukana katika mitandao, lakini ujumbe ndio huo.
Ndio.
Usiseme wakati wa kiyama hukuambiwa. We are very serious about this because it is the matter of salvation. It is the matter of the day of when Jesus will come to condemn the world. If you want to receive this gospel, it is okay. If you want to deny, it is upon you. It is your own consultation. It is not ours. Continue, read it.
It says, soma katika lugha ya Kiswahili.
Inasemaje?
Sema, mimi si kiroja mpya katika mitume, wala sijui nitakavyofanywa mimi wala mtakavyofanywa ninyi.
Sema. Sikia hiyo kauli, hiyo aya ina kipengele nyingi. Anasema yeye hajui atakalofanywa yeye, wala wale watakayemfuata hajui atakalofanywa.
Sifuati ila yaliyofunuliwa kwangu, na sikuwa mie lolote ila ni mwonyaji tu ninayedhihirisha kila linalohitajia.
Hebu sikiza hiyo aya, ina vipengele vingi, lakini nataka upate picha pole point muhimu. Anasema yeye ajui atakalofanywa. Huyo mtume wewe wamtegemea wewe, hajui atakalofanywa yeye. Pia wewe unayemfuata ajui. Ni kama kwa mfano na gari lako labda la ghali, gari kama zile zinaitwa Ford Mercury, gari kama zile zinaitwa limousine, gari kama zile zinaitwa nini, ziko nyingi sana za gari.
Mercedes Benz.
Umeenda umepaki mahali, lakini pale kuna kibao ama kuna bango limeandikwa pale, parking here it's your own risk. Ndio Muhammad anajaribu kuambia hivyo Waislamu, mkimfuata mnahatarisha maisha yenu. Ajui atakalofanywa, wala hata yeye nyinyi pia hajui atakalofanywa. Unaona vitu kama hivyo. Ni kama kwa mfano unaenda stage pia, unataka kwenda tuseme kama Nairobi, labda ni Mwembe Tayari pale Mombasa, eh?
Ndio.
Umekuta mabasi mawili pale, kuna basi pale Tamed na hii ingine inaitwa labda Modern Coast ama Coast Bus.
Modern Coast. Coast Bus ya.
Sasa kufika pale tayari unakuta pale wale makanga, madereva pale, unawamkia unaambia bwana, mimi ni mgeni lakini nimeelekezwa niende Nairobi. Ni gari gani kati ya haya mawili yaenda Nairobi? Lile la kwanza lile ambalo ni Coast Bus, dereva akwambie huko Nairobi hata sisi tunaenda tu hatujui tu kama tutafika, hata wewe ambao unatufuata hatujui. Lakini uende kwa lile lingine Tahmeed linakwambia hata usiwe na wasiwasi, Nairobi tuna ofisi huko mpaka Busia, mpaka Bungoma, mpaka Eldoret. Hata usiwe na wasiwasi, tutakuwa salama. Tunaenda huko, hata huyu dereva ni mwenyeji wa huko. Utaingia basi gani? Bila shaka hii Tahmeed ndio utaingia. Hii Coast Bus halina msimamo. Usihatarishe maisha yako. Ndio Muhammad anataka kutuambia hivyo. Na je, Yesu na anatuambia vipi? Yohana 14:6. Sikiza habari hizi. Usimcompare Yesu, tena anatoa warning kali dunia nzima. Don't compare Jesus and Muhammad. These two guys are different. 14:6 soma.
Yohana 14:6 inasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Inasemaje? Yesu akamwambia, mimi ndio njia, kweli na uzima.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Aya, umeona sasa.
Ndio.
Huyu anasema ajue atakalofanya, huyu anasema yeye ndio njia, kweli na uzima.
Na uzima.
Yani ana ukweli tena ana uzima. Alafu huyu anasema yeye ajue atakalofanya. Waislamu naona mnacheza na maisha yenu. Naona mnacheza na maisha yenu. Kama kweli mnamjua Mungu wa kweli, muumba mbingu na nchi, You are joking. You are playing with your life. Tuachane na hiyo, tuwakompee bado tu tunaona, maana shida ni nani wa kutegemewa. Tuangalie. Hebu tusomee hadithi katika hiyo kitabu hiyo mahali Muhammad aliitwa aje amchomoe pepo mama ama mtoe jini. Alipofika kule kwa ule mama, asoma hadithi katika hiyo nini hiyo. Unaona? Hadithi ino hapa hii. Usichanganye hadithi nyingine. Ile itakayosema ndio hiyo. Ushaona? Akaitwa amchomoe ule mama pepo au shetani aliyokuwa kwa ule mama, au tamuita jini. Jini ndio shetani, maana wasomi wa Kiislamu wanapinda ulimi. Wengine wanakubali jini ndio shetani huyo huyo, wengine wanasema jini ni mwingine shetani, lakini sisi tunajua jini ni malaika waliofukuzwa mbinguni na ndio mapepo. Sasa Muhammad akaitwa amtoe ule mama pepo. Ule mama alipokuwa Muhammad amefikia ule pepo akaongea kupitia ule mama, maana Muhammad aliuliza we ni nani? Yule pepo akajibu mimi ni Allah. Muhammad aliposifa akakimbia. Haya ni amemba kama. Hebu soma hiyo hadithi. Soma.
Nasoma katika kitabu cha The Book of Called Sunanol Daraqutni, volume 1, page 739.
Kwa lugha ya Kiingereza. Soma.
In English language.
Yes.
Muhammad ran away from women, was possessed by a demon Allah, narrated by Abdullah ibn Malik.
Huyu Abdallah bin Malik ndiye amesimulia.
And I saw a woman possessed by devil,
Nilimuona mwanamke amepagawa na shetani.
and the apostles of Allah, peace and blessings be upon him, came to cast out this.
Mtume wa Allah, amani na baraka iwe juu yake, akakuja kukemea ama kumtoa ule jini.
And he asked the woman, who are you?
Akamuuliza mwanamke, wewe ni nani?
And she answered, I am Allah.
Akajibu mwanamke, mimi ni Allah.
And he was scared to flee from the woman.
Muhammad aliogopa na akakimbia, akamwacha ule mwanamke. Hebu niambie sasa, Waislamu na waulizeni kote ulimwenguni, huyu ndio mtume wa kutegemewa huyu. Wakati anaposikia tu shetani anasema yeye ndio Allah, Muhammad anakimbia anamwacha yule mwanamke katika hali yake ile. Je, huyu ndio wa kutegemewa? Hebu tumwangalie Yesu. Tembea nami kitabu cha Marko 5. Sikiza habari ya Yesu. Nisomee ile aya yake ya 7 fika hiyo ya 12. Sikiza habari za Yesu. Alipomkuta mtu amepagawa makaburini, alikuwa ameshindikana, anafungwa minyororo wapi? Yesu alipomfikia yule, hata shetani mwenyewe alianza kumuomba Yesu amwache sasa hata sidili naye. Hebu soma.
Marko 5:7.
Soma aya yake ya 7 teremka mpaka ya 10.
Akapiga kelele kwa sauti kuu,
Yule sasa yule pepo anapiga kelele, akasema sasa anamsihi Yesu, hata ananyenyekea, anaomba, anamuogopa Yesu.
akasema, nina nini nawe,
Na nini nawe?
Yesu mwana wa Mungu aliye juu?
Kumbe hata anamjua Yesu ni mwana wa Mungu aliye juu.
Na kuapisha kwa Mungu usinitese,
Unajua kwa nini anamjua Yesu? Shetani, Waislamu wanapinda ulimi, wanasema kumbe Wakristo wanakubali Yesu mwana wa Mungu. Pia shetani anakubali. Si hivyo, hii hatuna shaka na maana shetani tunakwambia alikuwa malaika huko mbinguni, alikuwa anasujudu mbele ya kiti cha enzi tena cha Yesu. Sasa ndiye alipokataa, alipoanza uongo na malaika zake wakatupwa. Kwa hivyo anamuelewa Yesu zaidi. Ndio hapo, yaani nafafanua, usilete ulimi kupinda. Maana sisi vitabu vyetu tuachie. Tuna hekima, tunaongozwa na Roho, ndio maana tunajua tunasoma nini. Hata Mungu mbinguni anaweka tiki. Soma. Nasemaje?
kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu.
Amekemea ule pepo atoke, Akamuuliza, wewe jina lako nani?
Akamuuliza, jina lako nani? Akamjibu, jina langu ni Legioni, kwa kuwa watu wengi.
Yaani Legions. Yaani kumbe mapepo akiwa wengi yanaitwa Legion. Na ndio unaona madhehebu mengine dunia nzima yanaitwa Legion Maria. Kwa hivyo kumbe ni majeshi ya mapepo wakiwa wengi lakini wa Maria. Endelea.
Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile.
Akamsihi sana nje ya nchi ile.
Na hapo milimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao.
Tupeleke katika nguruwe.
Akawapa ruksa, wale pepo wachafu wakatoka wakaingia katika wale nguruwe.
Sasa hapo pia nataka kufafanua kama mwalimu. Kwa nini hao mapepo walipotolewa hao wanaomba ruhusa waende kwa nguruwe? Mbona si kwa ng'ombe, kwa mbuzi, kwa kondoo? Hiyo tu dunia pia ipate kuelewa. Kwa kuwa nguruwe ni mchafu.
Ndio.
Ndio na Biblia nzima kuanzia ile sura ya kwanza katika kitabu cha Mwanzo mpaka ile sura ya mwisho Ufunuo, hakuna haya yote nakwambia kakule nguruwe. Kwa sababu nguruwe, hata kuna watu sehemu za Mombasa, Dar es Salaam pale, Tanga pale, Dodoma, watu wengi wakiwa wamepagawa na majini wanadanganyana, ndio uchukue mafuta ya nguruwe, ndio uchukue mfupa wake, nyama ukiweka pale majini atakimbia. Nani atakwambia atakimbia? Wale ni mandugu.
Ndio unaona hawakuchagua ng'ombe, mbuzi, kondoo, hapana, walijua wale ni wanyama safi. Maana nguruwe ana kwato zilizopasuka katikati, lakini acheui, ni najis kulingana na mjibu wa kitabu cha Walawi 11 aya yake ya 7 na 8. Si mada yangu hiyo. Na hata Isaya 65 aya yake ya 3 na ya 5 utapata habari hiyo. Hata Isaya 66:17 habari hizo. Si mnyama mzuri. Hata madaktari wametoa elimu wakasema ule nguruwe katika nyama yake kuna viini vingi sana, na hata ukimpasua hapa kuna wadudu. Na ndio unaona hata matumbo yake yaliwi, hata wale wenye kula. Niambieni, mnakula matumbo kweli? Hiyo sio mada yangu, weka kando. Mada yangu ilikuwa ni uweza wa Yesu. Mapepo akimuona hata wanamuogopa, wanatetemeka, hata wanamwambia jamani usituangamize. Lakini Muhammad kule tumeona nini? Tumeona ya kwamba Bwana Muhammad aliposikia tu ule shetani anasema yeye ndo Allah, Muhammad alikula kona, alimwacha mwanamke katika hali yake hivyo. Ndio wewe Muislamu nikuulize, unayemtegemea bwana huyu ambaye anaogopa pepo, wewe maisha yako iko salama? Alafu ndo unaambiwa oh, Yesu si chochote, si chochote, ni kwa mdomo. Lakini Yesu mwenyewe, yani yeye mwenyewe anafuatwa na watu, yeye ajiuzi, ajipigi debe. Unajua Muhammad ukisoma vitabu vyake anajipigia debe. Kweli Muhammad ajipigia debe? Chukua Qur'an.
Hebu tuangalie
Chukua Qur'an. Hebu tusomee hiyo 22:15 usikie vile Muhammad ajipigia debe. Alafu niambie wewe Muislamu, ni nabii gani katika wale unajua 124,000 ameongea maneno yao kama ya Muhammad? 22:15, tembea, umefika?
22:15 inasema, anayedhani ya kwamba Mwenyezi Mungu hata mnusuru.
Inasemaje? Wewe unasema 15.
Ndio. 22:15.
15. Natafuta ile ambayo anasema anaye, yani anayekataa mimi. Ngoja, hiyo si topic yangu lakini nitaifafanua. Yaani Muhammad anasema atakayekataa mimi siwe mtume na ajitie kitanzi ajinyonge. Nafikiri wasomi wa Kiislamu hiyo mnaielewa hiyo aya. Hiyo sasa hakuna mtume wowote wa Mwenyezi Mungu ameisema namna hiyo. Yaani kujipigia debe, kujilazimishia kwa watu. Ukiangalia Yesu kanaongea watu wanamfuata wenyewe. Mpaka saa zingine hata atajificha mahali ili apate masaa yake ya kunena mawazo ya ukombozi, lakini watu watamfuata tu kwa sababu watu wanajua kuna nini kwa Yesu. Hebu tuachane naye tuangalie Yesu Marko 10. Tembea na mimi Marko 10, anza 47 fika 52. Hebu sikiza habari za Yesu, alafu tutakompea na Qur'an bila kupoteza wakati.
Marko 10.
Marko 10. Huyu ni Bartimayo aliyokuwa kipofu.